Gani kali my people, this is Shine Basil from Uni Online TV. Niko na wana hapa.
Your chance is a day.
Nuchi 03 bana.
Anaitwa Nuchi 03 pamoja na Chance TZA. Sema nini watu wetu wa nguvu, tunaletea bonge moja la kitu ambayo tumewaandalia kwa muda mrefu linaloenda kwa jina la The Trends. Yaani the Inahusu nini bwana Nuchi?
The Twins.
Yeah, habari ambazo zina kiki mitandaoni na social, au sio bana?
Alafu sisi tunafanya mpango mzima wa kuzikusanya, then mwisho wa wiki tunawadondoshea bup. Kazi kwenu.
Of course, yani kila Jumapili eh?
Kila Jumapili.
Yeah, kila Jumapili kupitia Uni Online TV kwenye YouTube The Twins itakuwa na look live au vipi eh?
Kabisa kabisa. Twende moja kwa moja na hizi habari ambazo zimetrend katika kipindi hiki cha wiki nzima. Story ya kwanza bwana inaenda kwenye hii issue ya dada Hamisa Mobetto pamoja na mwenzake Life of Tahia, au anajulikana kwa jina jingine la Tahia. Bwana unajua nini? Awa masista bwana, ngoja kwanza nifurahi. Awa masista bwana, inasemekana kwamba wameibiana shemela. Sina uhakika ila inasemekana kwamba wameibiana shemela. Issue ilikuwaje? Kwamba bwana bibi Tahia anasema kwamba yeye yule bwana shemeji ambaye inasemekana anatoka na ambaye anatembea sasa hivi na dada Hamisa ni wa kwake wa siku zote. Tuliona kwamba bibi Hamisa aliposti picha zake anaenda kula bata maeneo ya Zanzibar, Hotel Verde.
Aya.
Maisoma ye.
Sure.
Pate hiyo
Ehe, baada ya muda tukaona bibi Tahia anaposti Hamisa Mobetto sijui nini, screenshot kibao zina maneno mengi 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 sana. Umeona eh? Yeah. Baada ya muda tukaona Hamisa kwanza hakuongea kitu chochote, hakupanic kwanza, alichill. Baada ya muda tukaona katutupia picha sasa kwenye ile stories kwamba oh, wa kwangu peke yangu, oh, come let me love you, sijui nini nini na issue kama hizo. Hatujakaa vizuri tukasikia papa Bibi Life of Tahia katupigia nini exclusive interview kwamba bwana mimi huyu ni wa kwangu siku zote, hatujawahi kugombana, ni wa kwangu siku zote. Kwa sisi tukawa tunajua kwamba bwana Shemela ni wa Tahia siku zote. Lakini tukaenda tukaenda tukaenda, ghafla sasa tukasikia kwamba oho, bwana kamposti bibi Hamisa na lile kopa fulani vijekundu, Nuchi sijui uliliona.
Sijalipitia bado.
Sasa bwana, the trend namba 1 ndo inaenda kwa style hiyo hapo. Kwa habari nyingine tunaendelea kuzikusanya afu tunawaletea. Sema nini? Bwana Chance TZA.
Yo.
Mimi naomba utuambie the trend namba 2 inasemaje?
E bwana, trend namba 2 ni Amber Rutty. Si kama umeipata hivi, maana ni wakati na peruzi peruzi na pekecha pekecha hivi. Nimekutana naye bwana, kuna jamaa kala vitasa bwana. Jamaa kala ngumi mkono, nikasema Amber Rutty huyo au ni kuna jamaa anapigana.
We.
Chini mchizi.
Chizi kaburuzwa kwenye matope.
Paka chini.
Kaburuzwa kwenye matope afu design kama Amber Rutty amekosea sana. Afu ukiunganisha matukio yake ametoka mahakamani, afu mchungaji alimsaidia kumtoa yuko uraiani na nini.
Milioni 10 ilikuwa.
Ilikuwa 10 milioni. Ukiangalia ile publicity ya Amber Rutty na kufanya matendo anayofanya mtaani na kwa ipendezi sana. Lakini imeonekana akiwa anapambana na jamaa, anapigana naye, wanavutana mashati, wanaburuzana kwenye mitaa, alafu ni mtaani kabisa, huwezi amini. Yaani shule amefanya mtaani, naambia Amber Rutty hajaogopa watu, hajaogopa ile publicity iliyoko pale kwamba ni msanii, alafu anaendelea kupigana na jamaa kule, anaendelea kujidhalilisha in short. Msanii kama msanii inabidi ufanye vitu ambavyo vitaleta impact fulani ya faida kwa jamii.
Ya ukizingatia Amber Rutty ni mke wa mtu, au sio bana? Juzi kati tumetoka kushuhudia ndoa yake, lakini mimi sidhani kama imekaa poa hiyo.
Bonge la harusi.
Ile ndoa mimi sidhani kama ni ndoa ile kwanza. Ile ndoa sidhani kama ni halali ile.
Itakuwa ndo mambo ya trend tu, au sio?
Yeah, the Twins on Online TV.
Well, kwenye issue ya ndoa naomba tuiache kama ilivyo bwana. Hayo mambo yanamuhusisha Mungu. Ehe, Nuchi bwana, namba 3 unatuambia.
Yeah, mimi nakuja na ile ile nyumba ya maajabu hapa, nazungumzia WCB, au sio bana? Konde Boy ameonekana na video akiwa anavuta ganja, wengine wanaita msuba, lakini bangi pia ni jina lake lingine. Imeonekana akiwa anavuta ganja. Nyinyi mmeiona wanangu?
Bwana mzee, mimi nimezipata pata hizo video mwanangu, video clip nimezipata kwa Boy akiwa Ghana na nini, si unajua eh? Tenzetu mzee tupashe.
Lakini kikubwa ni ile tamko ambalo DC namuongelea Paul Makonda amelitoa kuhusiana na ile issue. Umelisikia babu?
Bwana nimelipata mzee, nimelipata eh.
Ilikuwa muoni design kama akitoka kule ambapo ametoka kufanya hiyo video na vitu kama hivyo hapo, inabidi achukuliwe vipimo ili tuone kama ile ni ganja kweli au na vitu gani. Ya kuna hatua kadha wa kadha ambazo amesema zitabidi zichukuliwe kama mchizi akigundulika anatumia bangi na vitu kama hivyo hapo.
I say bro Hamo, tunakusubiri bwana uje utukanushie. Habari hii inayofuata bwana, tunaomba tuitoe kwa masikitiko makubwa sana. Unajua kwa kawaida wanafunzi au watoto wetu waga wanasoma kwa bidii sana, regardless mzazi wake ni nani, anafanya nini, yani anapoenda shule wengi wao wanasoma kwa bidii sana.
Sure.
Sema unajua imeonekana nini kwamba Paula.
Yeah, Paula eh?
Yes, Paula mtoto wa Kajala, kwamba bwana matokeo yake sijui yalikuwa mabaya, alafu mwenzie Mona Lisa matokeo yalikuwa mazuri, sijui nini, kwamba kuna watoto wawili, mtoto wa Paula Kajala na Sonia mtoto wa Mona Lisa, kwamba Sonia alifaulu. Aisee bwana, zile clips sijui mliziona za graduation.
Yeah, niliziona clip fulani hivi mtoto wa Sonia I mean, akiwa anaonyesha baadhi ya vyeti alivyopewa vya masomo kadha wa kadha, vyeti kama 9 hivi.
Yeah, with my AA kibao. No, we bwana Chance vipi?
Eh bwana, unajua mimi naweza nikazungumzia kwa upande mwingine, unajua mtoto kama mtoto, afu isitoshe Paula ni mtoto wa ma celebrity au vipi? Paula ni mtoto wa star, mama baba.
Yeah.
Sasa ukiangalia malezi ambayo amelelewa Paula, afu ukilinganisha na aina ya shule aliyokuwa anasoma, kiukweli amekuzwa katika mtoto ambaye hataki kutumia social network in short. Alizoea kutumia Instagram, alizoea kutumia Facebook, alizoea kutumia WhatsApp. Yani alikuwa atumii simu, mama yake alikataa kabisa kumpa simu. Sasa ukilinganisha na matokeo yake pia kafeli, kwa inavyosemekana kwamba amefeli. Japo bado mama yake hajazungumza na lolote mpaka sasa hivi, wala mna mzazi wake hata mmoja ambaye ametamka kwamba mtoto wetu amefanya hivi, amefanya hivi. Ni swala ambazo zipo na unajua wananzengo tena mtaani wanasema wanavyonena yao mengi sana kwamba mtoto kafeli, kafanya nini, kumbe ukute labda mara nyingine sio.
Yeah, sure. Let me take this back to Wananzengo. Mnajua nini? Yule dogo bwana kasoma, ada alilipa Kajala pamoja na Prefunk.
Sure.
Tupunguze maneno maneno ya mtandaoni. Unajua hivi vitu waga vinaleta effect nyingi sana. Kuna watu waga wanatoa uhai wao na nini na nini na nini. So far wazazi wake bado hawaja confirm kama bibie Paula kafeli au la. Kwa hiyo tupunguze kufananisha watoto nini. Kila mtu ana path yake in this life.
Yeah, kila mmoja anatofautiana kulingana na ile field ambayo anakuwa anafanya.
Au sio?
Mwingine anaweza darasani, lakini mwingine anaweza sana nje ya darasa, au sio?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunaomba bwana Wananzengo, hii issue bwana sio poa, tujirekebishe.
Au vipi eh?
Yeah.
Mzigo mwingine kabisa ni kutoka WCB mjengoni mle mle au vipi eh? Ngoma kali ni audio eh?
Sure.
Audio kali ile ya Tetema nahisi imeumiza sana mtaani engo zote au vipi? Kwenye platform zote za muziki Nuchi. Unaona niambiaje mzee?
Yeah, baada ya kufunguliwa na Basata, wale majamaa wawili Rayvanny pamoja na King himself Diamond Platnumz walikuwa wamefungiwa na Basata, lakini baada ya kufunguliwa wamedrop na hit inayoitwa Tetema, ngoma ambayo imetrend sana wiki hii, ni nambari 1 kwenye Trendix I think mpaka this time.
Yeah, kabisa kabisa. Yani kile kitu cha ai mama nakufa tetema tetema, au sio?
Na yeah, of course, na ukiangalia vizuri kwenye trending za YouTube ile audio mpaka sasa hivi tokea imetoka iko trending na imefikisha views milioni 1. Kwa muda wote tutegemee kutokea kichupa, yani muda wote tunapata kichupa cha Tetema. Na nafikiria kitu kimoja au shani hoja kifikiria. Wewe unaweza ukaiwazia ile aina ya video itakavyokuwa kutokana na nyimbo ilivyo ile.
Ah, I say ili yani litakuwa bonge la video kwa mimi.
Mi ambacho nategemea ni kumuona yule mchizi Konki Liquid himself Pierre ndani ya video.
Kabisa. I say tunamkubali sana. I say, I guess yani Wasafi TV wafanye mpango bwana, tunamkubali sana kwenye hiyo video.
Lakini nini? Hiyo ngoma design kama ina vibe la kutosha. Nyie mnaonaje wana?
Na kikubwa zaidi unajua Pierre amejaribu kuchimbua chimbua na kuambia ile mistari yake ile Rayvanny ile. Anakuambia ile ni mistari yake unajua eh.
We.
Pierre ametamka kabisa bwana, ile ni mistari yangu mimi. Yaani ni brand zake.
Lakini jamani, tukiongea ukweli kitu ni ya kwake. Zile ai mama nakufa zote zile ni za PL kama
Mama.
Konki.
Konki Liquid atabaki kileleni na mawinguni. Anyways guys, tunaomba mashabiki wa WCB na mashabiki wote kwa ujumla watusubirie, wale watu wa burudani nini, tusubirie afu tuone itakuwaje ama nini.
Au vipi eh? Yeah. We always do it kama tunavyoumiza kama kutoka kupitia Online TV kwenye Instagram pia na YouTube @UniOnlineTV. Bonyeza kile kidude cha kengele pale uweze kuwa mshikaji wetu nambari 1 kabisa kupata the trends kila Jumapili. Au unaniambiaje Shai?
Kabisa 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 kabisa. Mshikaji wangu hujasema wewe Instagram unapatikana kwa jina gani?
Andika Chance TZA, inamaanisha CHANCETZA bila nafasi yoyote, Chance TZA kwenye Instagram na Twitter.
Sema mimi naomba niwakumbushe zaidi kwenye ile swala la kubofya kikengele. I say Shine bwana, punguza kuongea.
Yeah, bwana mimi wananiita NUCCI_03, inamaanisha Nuchi_03 kwenye Instagram.
Okay, I go by the name Shine Basil, yani Shine kibongobongo, alafu Basil
Mama la mama
BASIL.
kabisa underscore.
Katikati sasa kuweka underscore hivyo.
Okay, and this kwa The Trends
The Trends ya Uni
ya Uni Online
Uni Online
Online TV.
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 Uni TV
Uni TV itabaki
Itabaki kuwa
itabaki kuwa juu.
kile maneno ya Konki Liquid.
juu. Au vipi eh?